Karibu kwenye muktasari wetu wa habari za saa 1. Hii ni B Media FM. IEBC leo hii imeandaa maandalizi ya uchaguzi katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Kwenye mkutano huo uliohudhuriwa na mwaniaji wa kiti cha urais kwa tikiti ya Roots Party, Profesa Wajackoyah. Wajackoyah ambaye alikuwa amesema kwamba alikuwa mlimani kwa siku 8 huku akiwakashifu viongozi wa kidini pamoja na mwenza ambao wanania kiti cha urais, sana sana akimkashifu naibu wa rais William Ruto anayewania kiti cha urais kwa tikiti ya Kenya Kwanza, ambaye alikuwa anasema kwamba wamekuwa wakimpiga vita kuhusiana na manifesto aliyokuwa ameivumbua wiki chache zilizopita. Sasa hivi pia kiongozi huyo amewataka viongozi wa kidini kukubaliana naye na kumuunga mkono katika sera zake, huku pia akisema hawauzi bangi wala hawauzi chochote ambacho ni kibaya kwa maisha ya sasa. Pia kiongozi huyu wa tikiti ya Roots Party aliwakashifu vyombo vya habari sana sana kwa kuwa wamekuwa wakimpiga vita ama wanatangaza matangazo ambayo wao wanataka, si vile vyama vinataka. Kiongozi huyo pia aliweza kuweza kumtilia sifa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Pia katika mkutano huo kulikuweko na viongozi wengi, viongozi wa kidini, mabalozi wa nchi tofauti tofauti, Marekani, kule sehemu pia za UK walikuwa wamehudhuria mkutano huo. Pia kulikuweko na vikundi ambavyo vinasimamia amani katika taifa la Kenya. UNDP walihudhuria mkutano huo, DTP na UN pia walikuweko kwenye mkutano huo. Kiongozi huyo pia aliwataka wananchi wa Kenya kujitokeza tarehe 9 mwezi wa Agosti kumpigia kura, kwani amesema kwamba atahakikisha madeni ya Kenya yamelipwa, pamoja atahakikisha kwamba wananchi wanapata maisha bora chini ya uongozi wake. Pia kiongozi wa Roots Party aliwataka wananchi kujitokeza katika sehemu mbalimbali kumuunga mkono anapozidi kupiga kampeni zake kuanzia siku ya kesho hapa jijini Nairobi. Pia aliwataka wananchi kutowasikiliza viongozi ambao wanaenda kinyume na yeye. Aliwaomba viongozi wa kidini kumuunga mkono, na kama hawataki kumuunga mkono basi wakubaliana na sera zake na kumwombea ili awe jinsi wao wanavyotaka. Lakini pia alitupilia mbali kashfa kwamba yeye anaweza kuharibu maisha ya vijana na pia kuuza sera zisizofaa kwa taifa la Kenya. Alisema manifesto yake ndiyo tu inaweza kupeleka taifa la Kenya mbele zaidi.
Chairman of IEBC,
Kwamba kiongozi huyu wa Roots Party aliwataka wale wapinzani wake kuweza kutilia mkazo kwenye sera zao na manifesto zao, wasiingilie sera zake. Aliweza kusema kwamba hakuna siku amewahi kusimama kinyume na kiongozi yoyote wala kumkashifu yoyote yule. Amekuwa akiuza sera zake bila kwenye mikutano yake kumzungumzia, ikiwa ni kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga, ama kwenye sehemu ya Kenya Kwanza ambaye ni naibu wa rais William Ruto. Aliwataka hawa wanaowania viti vya urais kushikilia sera zao na kuziuza kwa wananchi, bali si kusimama kwamba na kumkashifu kwamba yeye hana sera katika taifa la Kenya.
Before I speak, I would like to apologize for my voice because I've been in the mountain for almost 8 days. I was not even bitten by a mosquito. No stone was thrown against me, and there was no heckling. Your Excellencies, the European Commission, the UNDP and the UN, the UK High Commissioner, the American Embassy present, and all the ambassadors and protocols observed, the religious leaders, as well as the presidential candidates or their representatives present, I would like to take this opportunity to thank you and to thank you very much for listening to a man who is so much ragged. A lot of people think that I'm crazy, but the Almighty God created me this way. I'll also take this opportunity to thank the British High Commission and the Americans who are present here for having given me an opportunity in exile for those many years that I stayed in UK and the US, and for those many years that I got the support from the British people as well as the American people, and for those many years that I stayed in those countries as a refugee, And for those many years that I learned a lot about peace and the coexistence of human beings. I would particularly take this opportunity to thank the universities that I went to in the UK, starting from the University of Wolverhampton, where I did my bachelor's degree, the University of London School of Oriental and African Studies, where I did my first master's, the University of Warwick, where I did a master's, University of Westminster, where I did my legal practice course, and other universities to follow like Birkbeck and what have you. I also want to thank the Americans for allowing me to work very hard to join the University of Baltimore, where I did a Master's of Law in the laws of the US before I took the Washington, D.C. bar. Why am I taking this unconventional approach while addressing men and women of honor? The point that I'm trying to make here is that it has come to the realization of the many who may not have done their conjugal research that I am a British citizen. I wish I was, because Great Britain is a country that has really motivated most of us and African leaders, including the late Mzee Jomo Kenyatta, the late Kwame Nkrumah, to bring realization of realities and democracy in this part of the world.
Na hivi ndivyo habari saa 1 hii ni FM. IEBC leo hii imeandaa maandalizi ya uchaguzi katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi. Kwenye mkutano huo ulihudhuriwa na mwaniaji wa kiti cha urais kwa tikiti ya Roots Party, Profesa Wajackoyah.
I'm a permanent resident in the UK.
Wajackoyah ambaye alikuwa amesema kwamba alikuwa mlimani kwa siku 8 huku akiwakashifu viongozi wa kidini pamoja na mwenza ambao wanania kiti cha urais, sana sana akimkashifu naibu wa rais William Ruto